Bwana, inakuwaje? Ya, hapa ni A-Town katika eneo la Eso, wanapaita Eso almaarufu, karibu na Ngarenaro hapa. Kuna washikaji kibao niko nao hapa ambapo tutaenda kupiga story mbili tatu. Ishu kubwa kama ufahamu ni kuhusiana na ishu ya Miss and Mr Northern Zone kwa kanda ya kaskazini, ambapo ishu hiyo inakwenda kufanyika siku ya tarehe 31 mwezi huu. Bwana, niko na washikaji hapa, watatuambia kwamba wao wanachukuliaje ishu hii na pia watatuambia wao ni nani na wanafanya ishu gani hapa. Bwana, vipi?
Aire sana.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Kwanza ningependa kufahamu majina yako Bwana Rasi, unatumia jina gani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Raskari Lukelo.
Askari Lukero, au sio bwana? Bwana Askari Lukero, tunataka kujua ishu moja tu, na ndio kikubwa hasa ambacho kimetuleta katika kipande hiki hapa hivi cha ESO. Kikubwa hasa ni ishu ya Miss and Mr Northern Zone ambapo imekuwa ikitrend sana kwa hivi sasa hapa A Town. Labda umesha kusikia kitu kama hicho?
Ndiyo, jambo hili nimepata kulisikia kupitia media na katika advertisement za matangazo kuhusu hii event ya Miss and Mr. Northern Zone. Nimeipata vizuri kabisa, yani kwa uhakika.
Okay, nafurahi kusikia kwamba umeipata hii issue kwa uhakika na kwa umakini wa hali ya juu. Labda ningependa kujua, labda wewe unalichukuliaje? Maana tunafahamu kwamba issue ya Miss and Mr wanakuwepo pale mamodozi, wanakuwepo watu wakipambanishwa pale Miss and Mr ili kumpata basi mtu ambaye atakayewakilisha kanda ya kaskazini. Labda wewe unaichukuliaje?
Ndio, mimi katika kuichukulia nachukulia hii event itakuwa ni very unique kwa sababu swala la mambo ya modeling, swala la mambo ya Mr, hiyo ni kitu ambacho mtu anakuwa kipaji kiko ndani yake. Kwa hiyo anahitaji kuonyesha kipaji chake na vile vile watu kuwepo pale kuweza kufanya kitu kama motivation, yani kumfurahia. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kwa kweli kuweza kufika na kuona hiyo event inakwendaje.
Okay, bwana, ningetaka pia kufahamu kwamba je, vipi umeshapata tiketi tayari au bado?
Tiketi mimi nimeshaipata, tiketi yangu moja ninayo mfukoni kabisa, nimehifadhi mahali. Kwa hiyo tarehe 31 ni pale Meru International School. Najua si kitu ya kukosa hiyo.
Sawa bwana, unajua pale watakuwa wanaingia Wanyamwezi pale wakitupia Kinyamwezi na nini. Labda wewe unafikiria labda kuingia vipi pale kiutofauti, tofauti gani ambao utaingia nao pale katika event hiyo ya Miss and Mr Northern Zone?
Ya, katika kuingia mimi kama rasi nitaingia tu natural, unajua natural ya rasta jinsi tulivyo. Kwa hiyo tutaingia kuonyesha yani ule uhalisia, yani uingie yani kiasili jinsi ulivyo. Hiyo ni kitu ambayo naiona ni nzuri zaidi. Yes, haya.
Katika event hiyo atakuwepo msanii mkubwa kabisa ambapo anaitwa Nandy. Nandy atakuwepo A-Town on the stage, pia atatoa burudani ya nguvu kwa mashabiki, pia wataweza ku show love pale. Ni siku hiyo tarehe 31. Sio ya kukosa, sio ya kukosa kabisa. Labda ningependa pia kufahamu kwamba Rasi, wewe upata chance kidogo tu pale ya kukutana na Nandy, hata kusalimiana naye tu pale hivi, utamwambia kitu gani?
Ya, nikibahatika kumwona Nandy nitamwambia hii ni kaskazini tunaita Arachuga. Kwa hiyo mambo aweze kutuonyesha vitu vya ukweli katika kaskazini, kwa sababu anakubalika sana. Kwa hiyo aweze tu kuonyesha kitu ambacho ni cha ukweli na inahitajika hivyo, ili tamthilia nzima ya sanaa iweze kwenda mbele. Kwa hiyo hiyo ndio nani yangu kubwa ambapo nitaweza kumwambia.
Bwana huyo ni Rasi, ametuambia vitu kama hivyo kama wanavyomsikiliza, na pia amesema kwamba yeye hatakosa katika event hiyo ya tarehe 31. Pia tuko na bwana mdogo hapa hivi, tunataka kufahamu pia na yeye anahusika vipi hapa na pia atafanya kitu gani siku ya event ya tarehe 31. Bwana vipi?
Safi tu.
Mambo yanaenda?
Naenda
Unatumia jina gani ama unakufahamu kwa jina gani?
kwa jina Saidi.
Okay, Omari, hivi ushasikia issue ya Miss and Mr Northern Zone kwa kanda ya kaskazini hapa?
Hiyo ni Na ni kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo kusikia kwangu ni kawaida sana.
Au sio?
Kwa sababu nafuatilia, ndio.
Labda wewe hapa hivi hapa wewe unahusiana na nini hapa? Ni mchoraji au uko katika kitengo gani?
Mimi katika hili eneo mimi ni mchoraji.
Mchoraji?
Ndio, mimi mchoraji.
Kwa hivyo unaweza ukachora picha ya Nandy vizuri kabisa ukamchora kama alivyo.
Kabisa, tena nitakuwa mmoja wapo katika hiyo tamasha, nitamchora Nandy.
Bana, utakuwa umetisha sana kama utaweza kumchora Nandy alafu siku hiyo akaja kwenye performance pale, itakuwa ni shavu la nguvu kweli. Labda wewe ungependa kuambia kitu gani watu ambao bado mpaka sasa hivi hawajaweza kupata fursa ya kufahamu kitu kizuri kama hiki? Unapenda kuambia kitu gani watu wanaotazama right now?
Ya, wapende kuzihusisha na sanaa maana ni vitu ambavyo ndo revolution ya kujikomboa pia katika msingi. Kwa hiyo vipindi kama hivi tupende kuvifuatilia maana ni vipindi vizuri ambavyo vinajenga jamii iweze kurudi katika mfumo wa maisha ya sanaa.
Hivi issue ya Miss and Mr Northern Zone kwa kanda ya kaskazini, hivi issue umeshawahi kuisikia sikia mahali?
Ya, nimeshaisikia na ndo maana hata sasa hivi hapa niko naiongelea, ni nzuri. Ya.
Okay, labda unge wewe kama wewe tunataka kufahamu utakuwepo kwenye hiyo event ama hautakuwepo?
Nitakuwepo tarehe 31, lazima nijumuike pamoja nao pia kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanasanaa na lazima niwakilishe pia.
Umeshachukua tiketi
Ya, nimeshachukua tiketi.
au sio?
Ndio.
Umechukua kwako tu au na?
Ya, kwa sababu sijajaliwa pia kuwa na rafiki, nimechukua kwangu tu.
Sawa bana, labda unapenda kuambia nini labda washikaji wa hapa A-Town labda na mikoa ya jirani kuhusiana na issue ya Miss and Mr, unapenda kuambia kitu gani?
Mimi napenda kuambia waweze kujumuika nao kwa sababu inajumuisha maisha ya sanaa na maisha ya tamaduni ya Mwafrika pia.
Kwa mtu ambaye atakuwa amekosa kufika kwenye event, labda wewe ungependa kumwambia neno gani?
Ya, amekosa elimu kubwa sana kwa sababu ni elimu ambayo nitakuwa tuendelee kukomaa nayo na tujifunze nayo kwa sababu ndio msingi wa maisha ya Mwafrika. Lazima apitie sanaa na kuonyesha maisha hayo ya mitindo na sherehe kama hizo ambazo nitakuwa zifanyike tarehe 31 za Mr. and Mrs.
Ni kiwanja pekee tu cha Arusha Meru International School ambapo ni karibu na Meru Posta kabisa, kwa kiingilio la shilingi 10,000 kwa kawaida. Kwa VIP ni shilingi 20,000. Basi unaweza kupata burudani mpaka majogoo. Ya, watakuwepo wasanii kibao, atakuwepo Nandy on the stage akitoa burudani ya nguvu, watakuwepo pia wasanii wengi kutoka A-Town. Kwa hiyo nachokusii tu sio ya kukosa. Ulikuwa nami Melody TZ, pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Kismaty TV.